Mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, ninapenda kukuletea mwongozo ambao utakurahisishia kufuatilia masomo haya ya lugha ya Kiingereza kwa urahisi, kuanzia mwanzo wa masomo au mwanzo wa somo husika unalotaka kujifunza mpaka linapoishia. Unachotakiwa ni kufuatilia hatua ambazo nitakuwa nikikuelekeza. Aidha uwe unatumia simu janja au uwe unatumia laptop au desktop computer. Tu kinachotakiwa kwenye simu janja yako kuwe na application ya Google Chrome au kwenye kompyuta yako kuwe na application ya Google Chrome. Vile vile kwenye simu janja yako lazima uzingatie kwamba lazima kuwe na application ya YouTube. Na ukishakuwa na vitu kama hivyo, basi unaweza kunifuatilia kwa urahisi kabisa. Na ukiwa unatumia simu, basi utaweza kwenda katika simu yako na kufungua application ya YouTube. Na ukiwa unatumia kompyuta, unaweza kwenda katika kompyuta yako na kufungua application ya Google Chrome kama hivi. Google Chrome ikishafunguka kama hivyo, basi utachagua akaunti ambayo unatumia. Na ukishachagua ile akaunti ambayo unatumia, utakwenda kwenye eneo la application au apps, utafungua hapo. Na ukishafungua hapo, basi moja kwa moja utakwenda kukliki application ya YouTube. Kwa wewe unaotumia laptop au unayotumia desktop computer, ndio utafuata hatua kama hizi. Lakini kwa wewe ambaye unatumia simu janja, ni moja kwa moja unakwenda kwenye application ya YouTube katika simu janja yako. Na ukiisha kuwa umefungua application yako ya YouTube, basi moja kwa moja kwenye eneo hili hapa juu la kutafuta au eneo la kusearch, utakwenda utakliki pale, na kisha baada ya kukliki utaandika maneno Learn English with Baraka. Ukishaandika maneno haya, basi moja kwa moja utabonyeza kitufe cha kusearch. Ukibonyeza kitufe cha kusearch, au wewe unaotumia kompyuta utabonyeza key inayoitwa enter key. Ukibonyeza enter key, basi ile enter key itaruhusu kutafuta channel ya Learn English with Baraka. Naam, si Learn English with Baraka tu peke yake ambayo itakuja, pia zitakuja na chaneli nyingine ambazo zinafundisha mafunzo ya Kiingereza. Ila utakachozingatia katika orodha ile, utakwenda kutafuta ile logo iliyoandikwa Learn English with Baraka. Hii logo ambayo unaiona hapa kama ambavyo pointer inakuonyesha, basi ukifika hapa unachokifanya utakliki hii logo. Logo hii itafunguka, basi itakuletea channel ya Learn English with Baraka moja kwa moja. Lakini katika menu bars ambazo ziko hapa, kwa mfano kuna menu hii inasomeka kama home, kuna menu ya pili hapa inasomeka kama videos, na kuna menu ya tatu inasomeka kama live, na kuna menu ya nne inasomeka kama playlist, na kuna menu ya tano hapa inasomeka kama community. Hizi ni menu ambazo zipo katika channel hii. Lakini ili kuweza kupata video zangu zote ambazo zina mafunzo ya lugha ya Kiingereza, utakwenda kukliki kwenye eneo la video. Ukikliki hapa kwenye eneo la videos, basi utashusha chini, uta scroll down, utaona video zangu mbalimbali za mafunzo ya lugha ya Kiingereza ambazo tayari nimekwisha kuzifundisha. Kwenye orodha ya video hii hapa pana zaidi ya video 400 ambazo tayari zimekwisha kuwekwa katika YouTube. Hapa utapata video mbalimbali kwa masomo yake. Ziko zaidi ya video 450. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia video zile moja baada ya nyingine. Lakini pia unaweza kufika kwenye eneo hili la playlist ukabonyeza hapa kwenye playlist. Playlist ikifunguka basi itakuletea orodha ya zile playlist. Orodha ya playlist maana yake kila playlist moja inakuwa imebeba idadi ya video za somo husika, na kuanzia somo husika la kwanza mpaka somo husika la mwisho. Kwa hiyo wewe utaangalia kwenye playlist hapa unataka usome masomo gani. Kwa hiyo ukiona yale masomo ambayo unataka kujifunza, basi kwa playlist husika unakwenda kufungua hiyo playlist. Hiyo playlist itakupa kuanzia somo la kwanza kabisa mpaka lile somo la mwisho. Kwa mfano, kuna playlist hii hapa ambayo yenyewe imebeba masomo ya wale ambao wanaanza kabisa Kiingereza, yani hawajui chochote kuhusiana na Kiingereza, yani unaanza kabisa kujifunza kusalimia kwa lugha ya Kiingereza. Wanaweza wakakliki playlist hii ambayo imeandikwa Jifunze Kiingereza. Tutaangalia kwa mfano. Ukikliki playlist ya Jifunze Kiingereza, yenyewe moja kwa moja itafunguka kama hivyo,
I wanna fly the world. I wanna
na ina orodha ya video za mafunzo ya kujifunza Kiingereza kwa wale wanaoanza kuanzia video ya kwanza mpaka video ya 28. Yaani hapa una uwezo wa kufuatilia masomo haya ya wanaoanza kujifunza Kiingereza kuanzia somo la kwanza mpaka somo la mwisho kabisa, yani somo lile la 28 kwa namna kama hiyo. Kwa mfano, hebu angalia hapa anapoanza kwenye somo la kwanza.
fly better.
Karibu tena katika kipindi kizuri cha The Classroom. Leo tunakwenda kujifunza kusalimia kwa lugha ya Kiingereza. Greetings. Greetings. Maana yake salamu. Yaani salamu kwa Kiingereza huitwa greetings. Good morning. Good morning. Maana yake habari za asubuhi. Good afternoon. Good afternoon. Maana yake habari za mchana. Good evening. Good evening. Maana yake habari za jioni. Good night. Good night. Manake usiku mwema au alamsiki.
Ndiyo, huo ni mfano nimekuonyesha. Hii playlist inayoonyesha masomo yale ambayo ya wale wanaoanza na inaonyesha kuanzia somo la kwanza mpaka lile la mwisho. Na hili lilofunguka hapa lilikuwa ni somo la kwanza, na linalofuata ni somo la pili, linalofuata ni somo la tatu, na utaweza kujifunza mpaka kufikia somo la mwisho kabisa, somo lile la 28. Ninaamini kabisa katika mwongozo huu mfupi sana niliyokupa, unaweza kuanza kuzifuatilia video hizi kwa namna ile ambayo unahitaji kulingana na ule uhitaji wako, na ninaamini kwamba umenielewa kabisa. Na pasipo kupoteza muda, basi unaweza kuendelea kufuatilia kwa namna kama hiyo na ukapata kujifunza kulingana na ule uhitaji wako kwa jinsi ile ambayo wewe unahitaji kujifunza. Na kwa miongozo mingine tutakuwa tukikutana na katika video zinazofuata. Endelea kubaki katika channel hii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza kwenda chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umebaki mahali hapa na utaendelea kupata video zote kwa kadiri ambavyo zitakuwa zikija kutoka katika mtiririko wa mafunzo yetu.